Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Siri za Bongo? Ni sehemu moja tu tunakutana, tunapiga story na kueleweshana nini kinachojiri na nini kinachoendelea. Ni hapa tu. Yes, ni Siri za Bongo. Yeah, kumekuwa na story mbili tatu zikizagaa mtaani kuhusiana na Rich Mavoko kutoka WCB Wasafi. Inasemekana kwamba Rich Mavoko hayupo au amefukuza au ametimuliwa katika lebo hiyo ya Wasafi. Yeah, lakini ni vitu ambavyo si vya kweli na havina uhakika, havina ukweli, lakini kuna mtu ambaye ametuweka sawa baada ya kuzagaa kwa madai kwamba msanii Bongo Flava Rich Mavoko ambaye yuko kwenye kundi la WCB ambalo mkurugenzi wake ni mwanamuziki Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, kuna kuwa ametimuliwa kwenye kundi hilo. Meneja wao Hamis Tare Tare aka Babu Tare ameibuka na kufunguka au kuweka ukweli wazi. Akizungumza na Ijumaa kwa njia ya mtandao wa kijamii wa WhatsApp akiwa Marekani. Ya maana kwa sasa hivi Babu Tare yupo Marekani akipiga show akiwa na mwanamuziki wake, si mwingine ni Diamond Platnumz, Boy from Tandale Tour. Yes, ni hivyo ya ndivyo inavyokwenda. Babu Tare alisema kwamba tetesi hizo sio za kweli na Mavoko bado yuko WCB, ila kipindi ambacho alikuwa wanachukua video ya reality show aliyoipost Diamond ambayo ndiyo iliyozua maneno, mwanamuziki huyo hakuwepo, alikuwa kwao Mahenge Morogoro kwenye msiba, kwani alifiwa na dada yake. Wakati tunarekodi hiyo video ya reality show, Mavoko alikuwa Mahenge kwao, alifiwa na dada yake, kwa hiyo alikuwa kwenye msiba, lakini hizi siku zote yupo bize anashuti wimbo wake mpya na zamu inayokuja ni yake kuachia wimbo, kwani sisi huwa tunaachiana muda kwa kutoa nyimbo. Kwa hiyo sio ni haja ya kuogopa kwamba hayupo WCB, kwa sababu hata asipokuwepo lazima itajulikana tu, alisema Babu Tare. Yes, ndivyo ilivyo mpenzi mtazamaji wa Siri za Bongo. Ili kujuza ukweli zaidi kuhusiana na suala hilo, Ijumaa ilimtafuta Mavoko mwenyewe, ambapo alisema hayo ni mambo ya ajabu sana kwake, hiyo hawezi kuongea chochote, labda utafutwe uongozi wa WCB wenyewe ndio uzungumze. Siwezi kuongea mambo hayo, mambo ya ajabu sana hayo, naombeni mutafute uongozi wa WCB wenyewe, labda ndio utazungumza, alisema Mavoko. Yeah, ni hayo tu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hakuna ukweli wowote, hakuna siri yoyote, hakuna kilicho chochote ambacho kinahusiana na kwamba ni kweli Rich Mavoko amefukuzwa WCB. Ukweli ndo huo bwana, hatuna siri nyingine, na hii ndo siri yenyewe ambayo Tare Tare ameiweka wazi. Yes, Rich Mavoko yuko WCB na anaandaa kushuti ngoma yake. Tusubiri kitu kitamu kutoka kwa Messi.